Hello, dear friends. Welcome back to Which Way Show. It's a new show. We'll be talking about, after we've seen the matches, we've looked at the matches, we'll be looking at which way forward, of course, after our teams have already played, we'll be looking at the which way forward for our teams. So tutakuwa tukiangalia games zote, tutaangalia Manchester United, we look at Manchester City, Liverpool, Tottenham, Chelsea, Arsenal. So each and every fan will give a way for his way forward for his club. So after the matches, we'll be coming here on Sunday, every Sunday in the evening. We're looking at which way forward for our clubs. So today we are going to talk about the Community Shield that just ended on Saturday. We look at Manchester City. They lost the match, and then most of the people walikuwa wanatarajia HAALAND afanye vizuri, but he flopped in that match. Then Núñez Darwin mwenye alionekana kama hatafanya vizuri, alifanya vizuri kwa hiyo match. Yes, welcome Reg. Eh?
Yes, thank you.
Yes. Hey, welcome, welcome, welcome. Thank you so much for your sacrifice. I know you are at work, but you've got to join us, man.
Yeah. Yes.
So let's talk about Arsenal straight away now.
Yeah.
You watched the match yesterday. Is it yesterday? Yeah, it was yesterday. Arsenal scored 6 goals.
Yeah.
And we saw Gabriel scoring two important, in fact, 3 goals.
Yes.
Eh?
Yeah, it was a hat trick.
It was a hat-trick, perfect hat-trick.
Yeah, perfect one.
What do you have to say about Gabriel?
I think Gabriel has brought something into the Arsenal team because we can see that he's really fighting. The guy is really trying. The guy is trying to score goals. The guy is trying to create chances.
Yeah.
So I think, Man City were not giving him a lot of chances, but Arsenal are giving him chances because he's our number one striker, like he's a starter. So I think this guy is ready to give it all for the team.
Yes. So, you see, the first goal, it was a bit instinctive. You could see he has the instinct for the goal, and then even the third goal was an instinctive goal. What do you say? What do you have to say about it? Because I never saw him as a typical number nine, a typical number nine player. I used to see him as someone who could play at the flanks, a wide attacking player. But from yesterday's goals, I learned something about him. Eh? He was a bit instinctive.
Actually, I wouldn't say it was instinctive or anything, but the most important thing is to score the goals for the team. You have to do whatever it takes.
Yeah, exactly.
Yeah? It doesn't matter which way you score the goal, as long as the ball is in the net.
Yeah.
I think that's all that matters. We need the goal. So I think a player or a striker should do whatever it takes to score goals. No matter the way, no matter the way, no matter the style, no matter, you just have to be hungry to score more goals.
He showed me something because as I'm saying, it's a credit to him because he can smell
Yeah.
that chance. He went for the goal and he got it.
Yes.
Even the second goal, he went for that chance and he scored it.
Exactly. So, well, it's better for you to score a goal and maybe when you score the goal, maybe someone tells you, oh, the ref tells you it is an offside.
Yeah,
You better score the goals.
exactly.
You better score the goals.
Yeah, exactly.
Instead of like hesitating, you better score it and the referee tells you it is an offside. So you better score it first.
Yeah, exactly. So what about Saka?
Yeah.
Saka scored also. Saka scored as a brace. I thought you will.
Yeah.
I thought Gabriel will be on penalties, but you decided to give it to Saka.
Yeah. Saka takes our penalties these days because we can see he started like last season after Aubameyang left.
Yeah.
Saka took the role of the penalties because, after the Euros, I think he missed a penalty. So Mikel Arteta is trying to give him all the confidence.
Yeah. Yeah.
He's trying to make Saka comfortable and confident on penalties. And we can see that Saka scored a penalty against Chelsea last season and then against Man United. So I think the The boy is good for the boy deserves it. Eh? The boy deserves it.
Yeah. And is Gabriel good in penalties?
Yeah.
Is he good in penalties?
Actually, I've never seen Gabriel taking a lot of penalties. To be honest, let me be honest. I've not seen him take a lot of penalties.
Yeah.
Yeah, so I think Saka is good for it. Saka will take our penalties. Or maybe Odegaard. Odegaard and Saka, they will be our penalty takers. So I think it's good for Saka to take them. Saka has already shown that he can score the penalties and is very good at scoring the penalties. So I think Saka is okay.
Okay, we talked about Martinelli last time, and I was questioning his attitude and how he's been performing at the preseason. But yesterday we saw that he provided an assist for the second goal. Was it for the first goal?
It was an assist.
He provided an assist for the first goal.
Exactly, yes.
Yeah, it was a nice goal.
No. Yeah, yes.
Was it?
It was because the first goal was a penalty.
First goal was a penalty, yeah. The first goal for that was scored by Gabriel, I think.
Yes. Yes, Martinelli provided the assist.
He assisted Gabriel. Yeah, exactly.
Yeah.
What do you have to say about the rest of the guys?
So you know the thing is, a player might fail to score, but let's look at what this player has offered, eh? What this player has done on the pitch, how he has played the game.
Yeah.
So I think Martinelli brought something into the team because he really played well. He provided the assist, and he was like trying to pressure, you see. He was like trying to press. So I think Martinelli did something for the team as well. He provided something. He added something into the team. He has like he had the fighting spirit as well. So I think Martinelli is also good because he really tried to fight for the team.
So which way forward for Arsenal now?
Yeah.
Are you confident that you're going to fight for the title? Because I'm seeing you guys have not lost a preseason game. The rest of the teams have really been shaken a bit. You look at Liverpool have lost 2 games. You look at Manchester United, lost 1 game, drew a game today. Which is the way forward for Arsenal going to the next season?
Actually, as per now, I wouldn't say that I might win the league. It's very tough for me to win it. But I'll say that there'll be a very good improvement.
Yeah.
Improvement. What I think we will be better than last season. Right now we are in the Europa League, so I think we will try to win the Europa League at first because we don't have any European trophy. So I think we'll be trying to win it first. Then I think we'll be trying to fight for the team.
Okay. Thank you so much. Then you look at Chelsea now, because we've talked about Arsenal and you've given me your sentiments about Arsenal. Of course, Chelsea played against Udinese. They scored 3 goals. Raheem Sterling was on the score sheet. Then who else scored? N'Golo Kante scored, and then Mount scored. Did you see their highlights? Did you watch their game?
Actually, I did watch the highlights only, but I think Chelsea did a very good work. I think people say that N'Golo Kante is not performing anymore.
Yeah.
But the thing with me, I always see something in N'Golo Kante, you see. N'Golo Kante is a very crucial, N'Golo Kante is a very good player.
Okay.
So I think Chelsea also tried.
Yeah.
And, you know, as I said before, Chelsea is a team that always surprises the fans, you see.
Yeah.
Yeah, so I think Chelsea will be fighting for the title as well. So I think Chelsea are okay.
Yeah.
Chelsea is just some few positions. You guys have to add like defenders because I think you might be losing Azpilicueta and the other guy, Marcos Alonso. So I think you guys have to add something into the team.
Okay. What about Raheem Sterling's goal? Did you watch Raheem Sterling?
Actually,
Yes?
yeah. Actually, Raheem Sterling is a player that I really recognize. You know, a lot of people do criticize Raheem Sterling, but as for me, I do recognize Raheem Sterling because he's a player who likes to fight for the team. So Raheem Sterling is okay.
Raheem Sterling is okay. The goal was good and he's trying to do his best as well.
Okay, welcome Kenan.
Thanks, thanks.
Ehe, naona mmetoka draw tena manze. You guys
Azi, hii ilikuwa tu ya kumwelcome Old Trafford na ni watu hiyo wamecheza, so haiko that serious.
Mna welcome Erik ten Hag Old Trafford, eh? Ehe, nimeona lineup ilikuwa na watoto wengi kweli isipokuwa Cristiano, Telles,
Na Eriksen.
yeah, na Eriksen.
Unajua hata ukiwa star player alafu uplay na wachezaji wenye hawana quality, ni wote tu mtakuwa almost similar juu hata bring the best out of you venye hao hii team ingine inaweza bring the best out of him.
Okay.
So hii game haikuwa that serious. Ni badala ya kuita press.
Okay, tutakama kwa hiyo game baadaye lakini eh. We were talking about Chelsea, eh?
Ah, sawa sawa.
Did you watch some highlights za game ya Chelsea na Udinese?
Zizi, niliona tu bao ya Kante na Sterling.
Okay, na Sterling, eh? Bao ya Sterling iko a bit controversial. People are saying that he was trying to dummy the goalkeeper and then hiyo mpira ikagonga goalkeeper ikaruka akapiga magoti ikaingia. So still Sterling ako na zile zake za finishing.
Cha muhimu ni end result. He still scored.
Yeah. Yeah, he scored.
And I think Sterling is a good player. Ako direct.
Yeah.
Hiyo ndio uzuri ya Chelsea. So like yeye si player wa kwanza ku siasa mingi mingi kwenda huko nyuma. Yeye ukimpea ball ako na aim ya kwenda mbele, like ako direct tu.
Yeah.
Na ma defenders hawapendi player mwenye ako hiyo type.
Yeah.
So I think he'll be a great asset. My only problem with him ni chances you miss.
Yeah.
I think hiyo ndio aspect anafaa work on.
Yeah. Seems like test pia.
Akitake chances zake bas it'll be okay.
Yeah, of course. And then yeah.
Juu there's one I saw, kuna moja niliona sijui nani alimpass, badala ya kuchapa one time, sijui alikuwa anataka sijui kuchop, akachapa kisigino, like goal ilikuwa empty.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa sijui second half hii side, mkiface hii side.
So I think
So he needs to work on that.
both of them need to work on that. Hata Kai Havertz takes time to make decisions. Akipata mpira mbele ya goal, sometimes ana take so much time to make decisions where to place the ball. We need a clinical finisher. That is the problem that we have at the moment. Ukiangalia wale ma front three, yes?
Sign Cristiano. Sign Cristiano.
Ah, Cristiano ni kama hamtaki kumwachilia.
Sorry. Atatoka tu, ataenda.
Acha Oliver akuje atetee timu yake. Oliver.
So
True, true.
Eh?
guys, I'll be joining you later.
Okay, thank you. Thank you so much for the sacrifice. I know you are at work, but you joined us. Thank you so much.
Okay.
Kibet,
Oliver.
Yeah.
kwani una watch news?
Oliver.
Yeah, talk to me, niambie. Ah, nimeingia kwa nyumba bana.
Chelsea, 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 Chelsea.
Hata unajua kazi ndio nimeingia kwa nyumba na nikasikia ati ndio nikapata text ya Sam.
Finally, we've won convincingly. Finally, tumewin convincingly.
Hello, mnanisikia?
Unasemaje? Eh, tunakusikia?
Eh?
Tunakusikia?
Yeah. Yeah, mniambie sasa.
Finally, tumewin convincingly.
Yeah, hata mimi nawasikia. Eh?
Ndio nasema
Yeah.
Oliver.
Yeah, nakusikia.
Nasemaje?
Nakusikia. Eh.
Finally, we've won convincingly. We won 3-1.
Yeah.
What do you have to say about that match?
Yeah, we won convincingly. Sterling scored. I think tunaweza, those are the positives tunaweza chukua from that game.
Yeah.
But I don't think tuko that set for the new season yet. I think hizi the first venye tuko saizi when we tukiget easy opponents.
Mm. Yeah.
Okay, see easy opponents, but in the Premier League hakuna game rahisi. But with the likes of Everton and As in, vile tunaanza na Everton, those are the games we can tunaweza pata a way to win, unaona?
Yeah.
Hizo ni zile naweza sema yes, hata we will surely get a way to win. Si labda tutacheza the expensive football ama the football yenye watu wanaweza taka kuona vizuri, especially because it will be the first game of the season, but I'm sure if tukijikaza we'll go with the 3 points, yeah.
Yeah. But unajua game ya pili bado tuko na Spurs. Spurs is a very strong opponent. Although walipoteza jana against Roma. Niliona wanacheza, Mourinho is trying to play some football.
Yeah. Mourinho na hiyo timu ya Roma saizi na pia wako na good squad saizi. They have a good squad. Ukiona mpaka pale mid waliweka Matic kuwa ye stabilize team sana.
Yeah.
So wako na Dybala pale.
So umeangalia hiyo front three ya Chelsea next season, eh?
So
Hiyo front three ya Chelsea next season, eh? Are you comfortable with Kai Havertz leading the attack? I mean, being the kama ndio striker wetu.
Havertz is good, but for all the 38 games of the season, alafu not no haezi nini.
Hiyo but
I don't think he live up to the expectation because you see, for a team to have a good striker, a good striker ni yule mwenye mko assured at least in a bad season at least 15 goals a season. Hiyo ni kwa Premier League, unaona? In order for you to finish in a good position, unaona?
Yeah.
At least hiyo ni kama assured top 4.
Yeah.
So you have to, mnafaa kuwa na mtu mwenye atafunga hizo goals each and every other week at least, mwenye at least mtatokanga na a point or three.
Yeah. Yeah.
Havertz anaweza to lead, yes, but he won't, he's not that person mwenye atascore or like 15 goals. Well, anaweza, yes, but atakuwa na good, kutakuwa na period ako on form na kuna ile time atakuwa ukiwa na mabao. That's what I can say. And pia from the past, yes, si mtu amekuwa akicheza as the main striker. Hata Leipzig alikuwa achezanga more over 10 until the second half of hiyo season yenye tulimbuy, ndio the last few games, like 10 games ndio alikuwa amecheza.
Yeah. Yeah.
Is it 10 or like 15 games ndio akacheza striker, unaona? So ye ni mtu anaweza operate as a false nine, na unaona false nine si mtu mwenye uko assured atafunga hizo 15 goals.
Yeah. Yeah.
Yeah, but ni mtu anaweza, like for the meantime, yes, ataicheza hiyo nine, but si mtu tunafaa kutegemea fully, unajua, like the way for instance sahii City wanaweza tegemea HAALAND, even though after what he did yesterday, that was a game to forget kwake, but
Ingia na Timberland.
I think hiyo ilikuwa it was, anyway, hiyo community shield pia ukuwa kama pre-season. Isn't the same thing yenye Nunes alikuwa amefanya the previous games. So but Nunes ali turn up, he had good touches, he managed to get a goal.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
I think for a debut, hiyo ni that's a good debut for him, as in the England debut. As in kucheza kwa England, yeah.
Okay, thank you. Okay. Thank you so much, DMTV Kenya. I've seen your comments. So, Kenan, wewe najua wewe ni fan wa front three wa kuwe fluid.
United. Eh.
Nasema wewe ni fan wa kuwa front three wako wa kuwe fluid, eh? Fluid attack, si ile that you have point man.
Eh. Aha.
Do you think that Chelsea should stick with Kai Havertz, Raheem Sterling and Mason Mount wakuwe fluid pale mbele?
Eh, wako fluid, shida ni kutake chances.
Yeah.
So kama wanaweza kucreate si shida, hizo chance kuzitumia. Juu nimeona Havertz ako na XG goal, hizo goal assist expectations mingi, but attacking hizo chances.
Yeah, exactly.
Amemiss open chances most.
Yeah. Yeah, sure.
Anafaa kutake hizo chances. Wanafaa kutake, like wanafaa kuwa more clinical kwa hizo chances, then everything will be okay.
Okay. So unaona kama there is no need of and for them the only thing they should improve to at least to be a bit clinical. Mtu kama Mason Mount, mtu kama Kai Havertz na Sterling, they should improve wakuwe a bit clinical.
I think Mount ako clinical, but shida ni ye is more of a creative, si a scorer. Ye ndiye anafaa kucreatea Sterling na Havertz wafunge. So it's up to Sterling na si last season Mount ndiye alikuwa top scorer wenu ama?
Yeah, I think the only thing yenye Mount alikuwa amekosa kwa nini? The only thing yenye Mount alikuwa amekosa kwa game yake ni goals, na uliona from last season alianza kuongeza at least GA yake ikaongezeka, especially the side of goals. Unaona? And I think akiendelea hivyo hata hii season inakuja, even with Havertz as the striker, I don't hatutasumbukana sana na story ya mabao, cause kazi ya striker ni kufunga and to ensure at least tumepata the 3 points. But if pia goals zikicome from midfield pia si mbaya, cause pia striker pia anakosa ana ni nichoje hata kwa hiyo burden ya kufunga, as long as pia goals ikicome from everywhere in the field huwa inasaidia team pia.
Okay. Reece James. Reece James inaonekana he has been sleeping now. Sijui mbona he's been praised so much na ana sleep sleep kwa job. How do you say about Reece James? Oliver.
Reece James, yeah, hajakuwa the Reece James mwenye tunajua. Alafu unajua pia saa zingine pia hiyo nikwambia aje, hiyo kucheza nikawa najua pia hii pre-season wamekuwa wakichezeshwa position zingine, mara back four, mara back three, but sasa unaona ndio huyo ako hapo right center back, na pia chemistry na wenye anacheza nao. Unajua sasa hii pre-season mnawekwa na anyone, just anyone. Mtu uliona Emerson anacheza center back. So some of the pairings hazijakuwa favorable hivyo na naweza sema. But ye ni mtu bado we all know the quality yenye anapossess, unaona. Hii ni kama ukisema mtu kama Trent akose kuwa form like 2 or 3 games. We all know huyo si mtu hata akosa kuwa form, huyo ni mtu bado akichezeshwa hata huyo si mtu mwenye utaweka bench tuseme. Salah ni alienda for a drought since January I think, na hakuna game ati aliwekwa bench juu ya ati yako anafunga. But so the only way mtu anaweza nini, huyo mtu anaweza pick up game ni akiendelea kucheza. Reece James ni mtu we all know, yeye bado hata akona good output, so I have no, mi sina stress na yeye. Yani mtu season ikianza hata the first game yeye anaweza kosa kunini, but anaweza turn up pia. So huyo si mtu niko na stress na yeye, he'll surely atatupea matokeo. Yeah, so I have no doubt with him.
Then ukiangalia unaona mtu kama Ben Chilwell hajakuwa akipatiwa, because I expected Ben Chilwell acheze kwa ile game ya kwanza tukicheza na Denis. Of course jana kulikuwa na game against Denis, but na wale players hawakucheza on Friday. Ben Chilwell alikuwa na injury mbaya sana, amerudi. Inaonekana bado hajafika to the fitness ambayo anastahili kucheza game. Because unaona alicheza.
What I can say, currently we have like 4 players mwenye wanacheza hiyo position. Tuko na Chilwell, tuko na Alonso, tuko na Emerson, tuko na Kennedy. Unaona? We have 4 players.
Oh yeah, Kennedy, yeah, exactly.
We have 4 players. First of all, I think Tuchel pia anampeleka polepole, hataki kumrush, especially hata kama ni pre-season, yes, but I'm sure there's something anafanya behind the scenes, especially kwa training, like bado anataka regain your full match fitness, so hataki kumrush into the season, like si worth apate hizo mainjury saizi tena kabla season haijaanza. So I'm sure yeye anataka tu anampreserve so that anaweza anza the season na yeye na Reece James obviously, because hao ndio the first choice. So hiyo ndio naweza sema. Despite hiyo the injury, Chilwell alikuwa ameshaanza kurudi solo training by the time season inaisha, so siwezi sema bado inamsumbua per se ama ni match fitness, but I think Tuchel anampreserve for the league.
Hataki kumrush into hizi pre-season. That's what I think.
Kenan, N'Golo Kante, his goal. Talk about N'Golo Kante and his goal. How do you see him next?
Siku watch game yote, like sijapata time ya kuwatch game ya Chelsea.
Yeah. Hujaona goal ya Kante? You said you saw him score a goal.
Nimeiona.
Yeah.
Ball ilikuwa safi, but I think hiyo ndio ame up kwa game yake. Like unaona before Sarri akuje, Kante alikuwa tu kazi yake tu ilikuwa kuwin balls.
Yeah, for win balls, exactly.
So Sarri akasema kwa system yake hataki player mwenye ako one dimensional, mwenye ako na kazi moja. So akatry kumake Kante pia akuwe good on the ball, kwenda forward. Akamjaribu place nini, positions different. So I think class is permanent, form ndio kiasi inakuwa temporal, but Kante is still Kante.
Kante is Kante.
So I can't say much because I haven't watched him yet, like kwa preseason yenu, but I can still say he has the quality to deliver when called upon.
Yeah, exactly.
So venye season ita pan out ndio tutakuwa tunaendelea kusema juu at least hapo nitakuwa na time ya kuwatch game zenu sasa.
Okay. So we can jump into Manchester United. The first game they played against Atletico Madrid because they lost 1-0. Hata mimi sijaangalia, and hata sijaangalia highlights. Sijui what happened. You guys mlikuwa.
Well, that game, like I can per se, that's the best game we have played in preseason, ironically.
Wow.
That's the best game we have. Like tuli control game kutoka 1 minute 1 hadi 90. Then
Atletico wakafanya what they do best.
ilikuwa a different test juu Atletico 80% ya game yao ni low block. Wote wako nyuma.
Yeah, exactly.
So ilikuwa test ya can we break down the parking of the bus?
Yeah.
I think we did. But the fifth minute we had like 3 tano tungekuwa 3-0 up. So we created a lot. We controlled the game. Even the goal nini Atletico scored haikuwa like clear chance, ilikuwa tu shoot kutoka nje ya box, half a chance.
Okay.
Na walifunga time game imeenda kuisha, time yenye tume lose nini, tume lose focus. Like kwa game, other than the result, I think we played okay. We controlled, pressing ilikuwa organized, hatukupea Atletico time ya kubuild attack.
Yeah.
Ni ile walikuwa wanapata ball wanapura juu tumewapress so high. Then I think players first 11 so far ina buy into what the coach is saying.
Yeah.
Kwa first 11 yetu I think we are missing like 2-3 players ndio kama wengine wata stay injury free ndio to compete with the rest. Juu ukiona Sancho hakucheza, alafu Elanga mwenye alikuwa anafaa kumreplace alikuwa chini. Unaona? So ndo hiyo ni problem next season juu in case Sancho ama Rashford ama Martial aumie, direct replacement wake ka hatuta sign a quality forward itakuwa Elanga. So Elanga ako chini. Alafu what kitu kingine yenye niliona kutoka kwa hiyo game ni Dalot anaweza kuwa reliable nini right back. He plays very well. Alafu Maguire bedhe turned up very okay.
Okay. Partnership ilikuwa na yeye na
Maguire alicheza ye na Lindelof.
Oh, yeah, na Lindelof. Okay.
Maguire played very well.
Yeah.
Alafu venye mafans wengi tumekuwa tukiita partnership iko ya Martinez na Varane.
Yeah.
Leo tumewatch Varane and all I can say is
Yeah.
Maguire anaanza game ya kwanza. Maguire na Martinez ndio wataanza game ya kwanza.
That is
Varane amekuwa chini.
Varane amekuwa chini tangu akuje Man U, si ati nini.
Maguire played well.
Exactly, Varane amekuwa chini. So ni ile tu bado tuko na ile inaitwaje? Like bado tunadhani yeye ni yule player mwenye alikuwa Real Madrid, unaona?
Yeah.
So I understand why the other two coaches wamekuwa wakianzisha Maguire over these center backs. Maguire is a performer. I think he performed well. Alafu De Gea needs to work on crosses. I think set pieces in general, hiyo kitu itatuhurt next season. Juu huyu msee hatoki kwa goal.
Yeah.
But na assume juu hakuna VAR, so anaweza kuwa fouled alafu isikuwe reviewed. Hopefully kwa ligi ikianza atakuwa anatokea hizo stuff.
Okay.
Then we can actually build attack from the back.
Net leo imesumbua.
Now we work very well when pressed. So Atletico jana alikuwa na alafu wanajiexpose, so tukawapita pita.
Yeah.
So far so good. We need nani anaitwaje? De Jong a replace McTominay.
Oh, dear. Yeah.
De Jong a replace McTominay, then Martinez a replace Lindelof, then Sancho a replace Elanga.
Yeah.
Bas. First 11 yetu kwa sawa.
Na mlikuwa mnaenda aje kwa midfield?
Midfield ilikuwa Fred na McTominay na
Aha, Oliver.
Yeah.
Oliver. Unaonaje Manchester sasa? Because umekuwa kitu mixed results.
Yeah. Mi chenye bado nitasema hiyo midfield tuanze, mi kwanza hapo ndio nitaanza kusema the midfield, that's what itawa cost sana kwa hii season, the midfield.
Yeah. Aha. Yeah. Yeah. Mm.
Uliona watu wako rush
Yeah. Yeah.
na McTominay na Fred bado. Alafu the saddest thing is hao ndio first choice ama hao ndio the only choice as at now, unaona? So
Uh-huh.
it's so sad for Manchester fans to depend on Fred and McTominay as your first choice midfield and the only, or acha niseme and the only midfielder as at now.
Yeah.
Hao ndio watawaumiza hiyo team. Actually kama jana, the only reason hawakuwa na hard time, it's because Atletico ni low block. Hawa press, hawafanyi nini, hao kazi yao ni kukaa in front of the box, kungoja nyinyi muattack mfanye nini hao.
Yeah. Mm.
So walipea McTominay and Fred an easy time on the ball, like hakuna, hawapei hiyo pressure yako, hawafiki kwa mtu. But trust me, any other team saizi, hata hiyo team venye iko hivyo inaweza kuwa mko na attack, yes, defense mnaweza simama at least, yani at least ile hamta concede like a lot. But ikuwe fixture kama ingekuwa first game ama second game against a team like Man City, mtasafa sana like.
Yeah.
Alafu yeah, Maguire was solid, solid sana. I think Maguire tu ni pia hiyo confidence amepoteza tu, but with the new coach acha tuone, surprise watu wengi sana hii season, because what I can say is confidence will play a big part in football. So alikuwa amepoteza hiyo confidence, but labda there's a way that coach anam manage and he can surprise watu wengi. Kama Varane amekuwa chini just hata si season, but since, tuseme tu since last season, it's a lot of people hawata mention because yes, Maguire, but he should be criticized the same way Maguire alikuwa criticized.
So
Kenan akisema point ya De Gea, I don't think penye De Gea amefika kwa career yake, I don't think kuna vitu zingine ataweza kufanya tena, ati kama vile wanasema sijui kutokea ama nini.
yeah. Yeah.
De Gea penye amefika, hiyo ndio mwisho, hiyo ndio mwisho yake. Kama strength yake ni Kusave shots ni hivyo. Hakuna siku De Gea atatokea ama sijui aanze kujifunza kupass kama Ederson. De Gea ako 30, ako 30 sijui.
Kwa
Okay, kupass anaweza improve.
kupass jana uliona the first 20 minutes nini Atletico alikuwa na press. De Gea alikuwa na pass katikati ya attackers watatu wa Atletico, kitu hajaifanya kwa career yake tangu akuje Man U. So kwa kupass nadhani anaweza improve. Shida ni kutokea cross.
Yeah, hizo zingine kuna vitu tu zingine hata yeye sahii unajua kama hujazoea au utaanza aje, hata unajua utatokea 50-50, utokwe na ataka. So kuna vitu zingine ama hata kama ni hiyo crossing utatokea labda utaipima vizuri ama ikupite ama mtu aweke header before wewe. But De Gea is a good goalkeeper, yeye ni shot stopper tunajua. Yeah.
Who is going to cement the left position now?
That's what I can say. Alafu wait, alafu okay, sijui sija pia by this sijakuwa nikifuatilia hizi transfer news sana, especially the last 2-3 days, but sijasikia unidentified attacker mwenye Man United wamemtarget na wale wenye anamwendea
Yeah.
Antony.
full.
Antony.
Okay, Antony sija, okay, ndio maana nimesema hata sijakuwa rada ya news, especially the last 2-3 days.
Antony na Sesko na jamaa fulani wa Stuttgart anaitwa
Yeah, Sesko nilisikia something of the sort.
Kalajdzic. Striker wa Stuttgart anaitwa Kalajdzic.
Okay. Yeah, so maybe mkiland one of those itawasaidia pia juu pia like kwa sahii mnacheza good football, but without the squad depth pia itakuwa haitasaidia sana, especially without the
Tumesikia
Priority inafaa kuwa midfield, I think.
squad depth.
I think we have the worst midfielder partnership in the league.
Midfield, yeah. Si uongo, si uongo.
Fred
Yeah.
Hata depth peke yake hiyo midfield ni the worst walai kwa ligi, cause ukiangalia ligi hata tu small teams, hata kaa Bournemouth kuwa na mid ingine pia hatari. So ukiangalia timu kaa iko na mid alafu hata nyinyi alafu unashangaa inafika season inaanza mnashtukia mnapigwa 2-1, mnashangaa sasa timu imetoka relegation inatupiga aje? Ni vitu kaa hiyo tu.
hata West Ham iko better. Hata West Ham iko na double pivot wazuri. I think wali release ule jamaa wao. Anaitwa nani yule? This Czech Republic.
Noble. No, nani?
Soucek. Soucek.
Alienda wapi? Ama bado yuko?
Bado hapo, bado.
Nikidhani yuko. Ama ameuza, sijui, sijasikia hiyo news.
Zi. Ako, I think bado ako.
Bado yuko. Hawa watu wawili na Declan Rice wako better kuliko midfield ya Manchester.
Oh. Sana ka Brighton last season.
Acha umeendea timu kubwa. West Ham ni timu kubwa saizi. West Ham unafaa kuangalia hata bottom 10.
Soton, Ward Prowse na Oriol Romeu. The best.
Romeu unamrate?
So
Me, I don't think that guy. Man. That guy nadhani ako very rational. Ni msee anapiga tu mafouls tu. I don't think he's good enough.
Nani Romeu?
but kuna hiyo timu pia iko na mid.
Oh, yeah.
Hiyo timu iko na mid, iko na kina nani?
Lakini wako na mid poa kuliko McFred.
Kina Diallo. Huyo Diallo mwingine, huyo anakuanga na jezi like yeah, like hiyo team, any other team iko na better midfield I think compared na McTominay is,
Oh, Diallo, okay. Hata Brighton ilikuwa na Juma Suma.
alafu kuna Caicedo, kuna nani anaitwa aje, Gross, Pascal Gross, wako na Lallana. All those are better, like
Wolves wako na Rico Lewis.
Alafu kitu kingine nilinote ni I think Bruno will, okay, hii ni controversial, najua mafans wengi wanampenda, but so far so good.
like wako na
I think Bruno will struggle to please Ten Hag.
Yeah.
Juu time Eriksen aliingia alifanya more than Bruno alifanya game nzima.
Yeah.
Bruno alilose game mingi, but like bado ako na ile hasty pass. Hajui kutulia na ball.
oh, zile
But Bruno is not technically gifted kama Eriksen.
andaku, alafu
In fact, kwa tight spaces, I don't think.
So Bruno yeye kitu nasaidianga Bruno ni work rate off possession. Yeye anaweza track back, anaweza fanya hizo stuff. Na nadhani makocha wengi wanampenda, lakini with the ball ai ako a bit shaky, anataka ku make Hollywood passes, ana lose possession mbio mbio, like hiyo
Yeah, he loses a lot of the
like
si kitu moto.
Mse ukuwa yeye ako rational sana, like anataka haezi, nasema ukuwa rational sana, like haezi tulia na hiyo ball.
Kibeshi unasema?
Haezi, like anataka hata saa zile ako na hiyo space ndio huyo anataka kutafuta hiyo pass refu badala acheze tu hapo, like the simple kama game ilikuwa
Yeah.
Na the nearest person.
last season kuna compilation niliona kwanza against Norwich, like team kama Norwich mse alikuwa rational mpaka niko zile za E.
Simple pass.
Like kuna hiyo pass simple hapo but yeye hutaka kui complicate, mara anataka kutafuta hiyo long ball, na sana sana hiyo ni ball ata lose, like hiyo ni ball inaend up kwa opponent, especially kama anaipiga to the opponent side, yani unaona, so ina cost team pia.
So na left back yenu unaona kama itasementiwa na nani?
True.
Because tuna Telles, kuna Malacia na kuna Shaw.
Malacia ni beast. Jana kijana amecheza poa, like yeye has succumb to pressure.
Yeah.
Alafu sasa anacheza ka inverted left back, anaweza kuja hadi midfield. Alafu passes zake ziko precise, ako na precision kwa pass yake, anajua ku make decisions poa.
Yeah.
Alafu kucross kwenda forward ako sawa.
Yeah.
Kudefend anaweza tackle. I think
Yeah.
to the system than Luke Shaw.
Yeah. Yeah.
But kitu yenye itapea Luke Shaw edge over him ni juu Luke Shaw ni Premier League proven. So I think atakuwa anaanza mbele yake. But Malacia is good for the future. We have a real quality player there.
Okay. So what about ako wapi Oliver? Oliver ameingia wapi tena? Na alikuwa na mbwembwe za Arsenal.
Niko.
Ah, si Oliver.
Tazama Mike.
Mike, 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 Mike.
Niko.
Mike sijui kwenye yako.
Mike ameingia wapi?
Sijui kwenye yako.
We talked before niingie live, tuliongea kidogo akasema ataingia. I don't know ameenda wapi. Alikuwa anasema Arsenal ipiga watu.
Nitamshtua, acha nimshtue.
So Oliver,
Yeah.
umeangalia hizo pre-season friendlies, so tunajua saa zimeisha. Unaona timu gani kati ya Arsenal, Manchester United na Arsenal, Manchester United kwanza? Ni gani unaona inaweza patia compare Chelsea hapo?
Arsenal ni moto pia. Arsenal unajua the same way vile nilisema, like Arsenal leo squad wako nayo, like venye iko tu ina, like iko tu level yake sahi, like everyone ako at par. Wanacheza poa, they have a good squad, like squad depth yao tu ni wale no wanatoshana hawaja, alafu bado kuna watu kama waja introduce watu kama akina Fabio Vieira bado.
Yeah. Yeah.
So Arsenal have a good squad, wako na good quality, wako na good quality players like Odegaard, Saka, players like Jesus is proving himself, like alikuwa a good player, ni ile tu labda hakuwa anapata good game time.
Yeah. Yeah. Yeah.
Left backs wako na wazuri saizi, Zinchenko wako na Tierney pale, wako na nani huko inakwanga Tomiyasu. Saliba ni msolid pia. Saliba ni mpoa. I think pia yeye partnership yake na akiweza form partnership yeye na nani anaitwa aje, Ben White ama any hata Gabriel any, so yeye ni pia ni a good substitute for Gabriel.
Yeah.
So wako poa.
Yeah.
Alafu unaona Xhaka na nani na Partey. Hii timu itasumbua, by the way, itasumbua. Watu wanasema tu ni pre-season, but imagine kama what Arteta did last season na walikuwa wameanzia number 20 na wako na a good squad kama saizi.
Yeah.
So imagine what they can do ama the potential they have this season.
Yeah.
So me, by the way, hiyo ni one team I fear saizi, like honestly, like because with the players they have right now,
Arsenal wanakaa yeah.
with the players they have right now na the coach pia. Unajua coach pia unaweza kuwa na players but Arteta kuna kitu anafanya yenye ishaonekana, unaona? So na ni the only way anaendelea ni kwenda mbele, like hatuoni kama anarudi nyuma yani.
Yeah.
So ni one team to watch. Achana na hata Man City na nini. City na Liverpool yetu tunajua like ni moto, but sasa Arsenal penye wametoka pia na penye wanaenda watasumbua.
Yeah, one thing nimerealize na huyo striker wao Gabriel, it seems that akiwa Man City hakuwa anapewa chances zile like to be the main man. Sasa amekuja Arsenal, he looks very confident na anafunga bao zingine like hata yani ako na zile instinctive goals. Ananusa mahali penye boli ita drop, anafunga. Na kana atakuwa very dangerous.
You see, alafu uzuri ya Arsenal ako na those people to feed him. Sahii all the attack minded players wana focus on nani? On yeye. Ukiangalia ile was it ile bao ya pili yenye alifunga hiyo ya Sevilla, uliona penye hiyo cross ilitoka, kuna ile yeah, like wanajua wako na mtu mobile hapo mbele. Style yake of play na ya Lacazette si same. Lacazette alikuwa anakuja ni kama anataka kucollect hiyo ball kama false nine, na in that system, especially kama sahi kwa Premier League hakuna nini, like defenders kabla ukuje collect your ball uanze, hakuna defender atakuachia hata drive your ball like even two steps hapo, ama hata ati nani atakuachia chance to shoot? No one, no one. So na either Jesus akijua anajua kutime hizo run, na alionyesha like venye anajua kutime hizo run. Arsenal have good players to feed him, so yeah, so saizi anafidiwa, So ndo maana atasumbua.
Saizi anafidiwa. Ndio maana atasumbua.
I'm sure atapata
I'm sure atapata
Mwana Arsenal
a lot of goals.
Mwana Arsenal amefika.
amefika.
Yes, niko hapa.
Ah.
Kama wapi Mike bwana?
Ah, nilikuwa na shughuli kiasi nikasahau.
Aha.
Tuendelee, tuendelee, tuko wapi? Tuko wapi?
Aha.
Tuko
Tunaongelea timu yako by the
Timu yangu ni timu kubwa.
Eh.
Sasa Oliver, endelea bana.
Eh? Oh, nilikuwa na sifu Gabriel Jesus
Endelea, endelea.
Gabriel Jesus
Hatari. Kijana hatari huyo.
Alikuwa anasema saizi you have players wale wa kumfeed hiyo ball, so atamaliza na a lot of goals and assists.
alikuwa anasema saizi you have players wale wa kumfeed hiyo ball. So atamaliza na a lot of goals and assists.
Yeah, I hope atakuwa na injuries and stuff.
Yeah.
Yeah.
Hope pia cause magame zenye ziko pia ni mob, kuna Europa pale.
Hope pia magame zenye ziko pia ni mob, kuna Europa pale.
Hii season mko
Hii
Alafu ni
Europe.
season mko Europe.
Eh.
My only problem with Arsenal,
My only problem with Arsenal,
I think hawaku improve on the position wanafaa kuimprove.
I think hawaku improve on the position wanafaa kuimprove.
Like if you see last season when Partey was injured, they suffered.
Like if you see last season when Partey was injured, they suffered.
I think hiyo ndio cost Champions League football.
I think hiyo ndio cost Champions League football.
So this season bado hawajaendea mtu mwenye anaweza mreplace in case anything happens.
So this season bado hawajaendea mtu mwenye anaweza mreplace in case anything happens.
Juu nani Partey akiumia, Arsenal wanarudi three steps behind.
Juu nani Partey akiumia, Arsenal wanarudi three steps behind.
So I think in as much as they are good now to go,
So I think in as much as they are good now to go,
they need to improve that position.
they need to improve that position.
The hiyo ya Partey.
The hiyo ya Partey.
Alafu kiasi
Alafu kiasi
nani Jesus akiweza umia, sidhani wako na mtu kwa squad mwenye anaweza wagarantii mabao mingi.
nani Jesus akiweza umia, sidhani wako na mtu kwa squad mwenye anaweza wagarantii mabao mingi.
In as much as Nketiah anafunga,
In as much as Nketiah anafunga,
He can score.
sidhani Nketiah ni kaliba ya Jesus.
sidhani Nketiah ni kaliba ya Jesus.
So
So
wa keep Jesus na Partey injury free, like hao player tu wakuwe safe na wasichoke.
wa keep Jesus na Partey injury free, like hao player tu wakuwe safe na wasichoke.
Hao ndio player Arsenal inafaa kuchunga.
Hao ndio player Arsenal inafaa kuchunga.
Okay.
Mazee naona kama kuna a lot of records.
Hmm?
Hmm?
Nasikia a lot of records.
Yeah, a lot of records.
Uko na echo.
Kuko na a lot of records.
Kuna a lot of records.
Everyone akiongea.
Everyone akiongea.
Mimi nasikia ukiongea sawa, unless wewe ndio uko na shida kwako. Uko sawa Oliver?
Eh, niko sawa.
Eh, niko sawa.
Eh, mimi niko sawa.
Sasa itabidi Oliver
Mimi
Sasa itabidi Oliver atoke.
atoke.
Oh. Mimi niko sawa ama na
Yeye ndiye anamsikia.
Yeye ndiye anamsikia.
break pia? Mimi unanisikia?
Eh, nakusikia vizuri.
Eh, nakusikia vizuri.
Ah.
Hata mimi nitoke pia niingie kwa sababu
Hata mimi nitoke pia niingie kwa sababu
Eh, unaenda ukipotea potea.
Eh,
Eh,
Sawa, ingia alafu ingie.